Nairobi 254 TV. Leo tuko town, tumekuja kuuliza watu wa pikipiki vile hali ilivyo. Tumesikia makanjo wanasumbua, lakini sasa tunataka tujue their fault. Habari zenyu watu wa pikipiki?
Nzuri sana.
Wachukue hawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shemu Dogo.
Sehemu dogo. Challenges gani mnapitia kama watu wa pikipiki?
Hata usiongee. Hapa Nairobi. Hapa Nairobi kanjo anatusumbua.
Ndio huyo hapo nyuma yako, unaweza mwambia nini?
Oh, nakwambia hapa Nairobi kanjo anatusumbua bwana. Tumelipia parking hapa Nairobi lakini kanjo anatushika tu. Sijui mimi nashangaa wanataka tuibe ama wanataka tukule aje?
Sawa, wacha tusikie maoni ya mwingine. Na wewe unasemaje?
Nataka tu mtuombee. Mimi nataka mtuombee. Kanjo washindwe katika jina la Yesu Kristo.
Haya, na mwenzangu hapa, wewe unakaa kuongea kitu ya maana sana. Hao wengine wanaongea.
Hakuna kitu ya maana hapa. Kanjo yafaa tuheshimu. Kama tumelipa parking, wajue tumelipa parking, sio kushikwa shikwa ovyo ovyo.
Haya, na mwenzangu hapa.
Toa ujinga hapa, kwani unanioja utanilipa?
Haya, sawa. Sasa vile unavyoona, usikate. Vile unavyoona tumesikia, alafu kuna story tofauti tumesikia kuhusu nyinyi wana bodaboda.
Ya mabibi za watu ama?
Si kuhusu bibi za watu. Story tofauti. Ningependa mnijibu. Nasikia wana bodaboda kwanza wa town mnaiba simu sana, ni ukweli?
Sisi gani?
Uko na maneno. Mtangazaji uko na maneno wewe.
Tuliiba gani?
Hivyo ndo nimeambiwa.
Nani amekwambia?
Ya nani?
Pia social media watu wanatembea wakisema
Washindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Uko na evidence?
wewe unapenda Mungu sana, unaongea mambo ya Mungu sana.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Wewe uibi simu
Sijaiba hata sina yangu ilipotea juzi.
yako na yenye umeficha hapa ama ni ya wizi pia?
Ah, hii ni jacket. Sijaiba.
Acha niulize ndugu yangu hapa. Ndugu yangu, nasikia kuna wizi wa simu town. Wewe uko baadhi ya hao wezi?
Hivi wewe nikuulize, kuna yake shaibiwa?
Yangu haijaibiwa lakini
Basi kama yako iko, yani unauliza wengine kama imeibiwa.
Sawa. Sasa kila mtu amekataa lakini sawa.